Kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanayogusa moyo wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Hezekia alikuwa mfalme. Na Hezekia akiwa mfalme alielewa kitu kimoja, ya kwamba katika maisha yake anahitaji kujenga uhusiano mzuri na Mungu katika maisha yale yake ambayo anayaishi ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akatembea na Mungu akiwa mfalme. Na wakati mmoja Hezekia akaugua. Biblia inasema ya kwamba akawa katika hatari ya kufa. Ikawa sasa mahali amefika ni mwisho wake. Na maandiko yanasema ya kwamba Isaya akatuma akaambiwa, nenda kwa Hezekia mwambie kwamba atapona ugonjwa alio nao, ataenda kufa. Kwa hivyo andae yale mambo yake vizuri, aweke vitu zake sawa, maana ataenda kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba Hezekia akafikiwa na ujumbe. Isaya akatumwa na akaenda. Na ujumbe ukamfikia vizuri ya kwamba Bwana anasema ya kwamba uandae mambo yako vizuri because unaenda kufa au utaenda kupona. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu Hezekia alijielewa, alitembea katika njia za Mungu, maisha yake hayakuwa ya chenga chenga, aligeuka mbele za Mungu na akaanza kukumbusha Mungu matendo yake aliyokuwa nayo katika maisha ambayo aliyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Mungu, kumbuka vile nimetembea katika njia zako, nimeenenda katika kinywa chako, nimetembea katika hekima yako. Bwana kumbuka. Haleluya. Na kwa sababu Mungu wetu ni wa haki na Mungu wetu hana dhuluma, ni kweli Mungu huamua kwa haki. Mungu akaangalia moyo wa Hezekia akajua kweli kile Hezekia anachokiongea ni kweli. That is the truth of the matter. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akatumana tena. Pigia Yesu makofi tena. Wacha nikwambie kitu kimoja. Ili uguse moyo wa Mungu sio rahisi. Ni kujinyima na kutembea katika njia za Bwana. Huwezi gusa moyo wa Mungu katika hali ya kawaida. Huwezi gusa moyo wa Mungu katika comfort zone ambayo umekaa na ukatulia. Una expect uguse moyo. Unaguswa aje? Huwezi gusika. Bwana Yesu asifiwe. Mama uliye hapa, huwezi gusa moyo wa Mungu. Ukifika kanisani saa 5, watu wameshakaa, wewe unakuja kukaa, wewe ni mama. Huwezi gusa moyo wa Mungu. Haiwezekani. It is very impossible. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kujua ya kwamba ni Mungu gani kwanza nayemtumikia. The relationship yangu na yeye ikoje? Njia zangu na yeye ziko namna gani? Ili wakati naenda mbele zake ninaugusa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akatumana akamwambia, nenda tena kwa Hezekia, mwambie nimesikia kilio, nimeona machozi yake. Aha. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani kufikia gate hiyo ya kwamba Bwana amesikia kilio, ameyaona machozi. It means ni mtu ambaye hakucheza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kusikia kilio na kuona machozi, na yeye mwenyewe atamke ya kwamba nimesikia, nimeyaona. It is not easy. It needs a lot of sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia ya kwamba Hezekia akakumbukwa na Bwana akasema nimemuongeza kiasi cha miaka 15, aendelee kugusa moyo. Haleluya. Aendelee kunitumikia, aendelee kutembea katika njia zangu, kwa sababu nimeona si mtu wa mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu ambayo tunayaishi yamekuwa maisha ya kucompromise. Ambia wenzako compromise. Tumetembea tu hivi hivi tu. Tumeenenda tu hivi hivi. Tumetumikia Mungu tu hivi hivi. Yaani hatuelewi. Yaani it's like hatuelewi.
Tunaimba Yesu wangu mkubwa mkubwa, Yesu wangu mkubwa mkubwa, Yesu wangu mkubwa. Kama Yesu wako ni mkubwa, mbona unatumikia kitu ambacho ni kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu wako ni mkubwa, mbona wewe kutoka Januari mpaka Disemba unatolea 50? Yesu si ni mkubwa? 50 peke yake ndiye anakupatia kila siku. Yaani kila Sunday, yaani kutoka Monday wewe mpaka Sunday. Hata imenigusa pia hiyo. Na ni kweli kuna watu wako hivyo. Kuna watu wamepiga budget zao. Amepigia Mungu budget kila Sunday 50 bob. Pia mwenzako shame on you. Mwambie hivyo usiogope, mimi ndio nimesema. Mwambie shame on you. That is the level of your God. Hiyo ndio level ya Mungu wako. Na the more hiyo level iko, the more huyo Mungu naye atakubariki, atakuwa na wewe hivyo hivyo. Utakaa maisha imekaukiwa. You will see people being blessed and you are there miaka nenda miaka rudi because you are joking. You are a joker. Bwana Yesu asifiwe. Tena watu wamenawiri, watu wamebarikiwa. Unashindwa watu wanatoanga pesa wapi? Hakuna hiyo, ni kujinyima. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akajinyima maisha ya raha, akajinyima hali zake za kawaida, akaamua kutembea na Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka niliyotembea katika njia zako. Kutembea katika njia za Mungu, it is a sacrifice. Praise the name of the Lord. Tuacheni kuishi maisha ya chenga chenga. We cannot please God in that way. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kupendeza Mungu tukiwa maisha yetu mazuri ni ya Jumapili. Haiwezekani. From Monday to Sunday you are a different person. Very different. Wewe ni mtu wa kawaida tu. Wewe matusi unatukana tu. Yaani life yako ni sawa tu. Lakini unaona Sunday watupigia nguo zimefika huko chini huko. Alafu unakuja unasema rika boshekerere. Wewe, ambia mwenzako wewe. Ambia wewe. Hii mbingu haina compromise. Bwana Yesu asifiwe. Can we live a life ambayo inamgusa Mungu? Can we serve God? Huduma yako iguse Mungu. Praise and worship. Can you sing? Mbingu ifunguke hata kabla hujamaliza sentence ya kuimba. Because ndani yako it is a life. Ndani yako maisha yameumbika ndani. So kutoka nje ni dhihirisho what is inside you. Achana kutufanyia ibada zimekauka hapa. Kwa sababu umekaa maisha ya kawaida. You're just living a normal life. Ukija hapo unaimba tu. Unaimba imba tu. Mimi sijasema kuna mtu ameimba imba. Tumebarikiwa by the way. Umetubariki. I'm talking about life. Kile umekuwa ukiishi from Monday to Saturday ndio kitu ambacho unakuja kutuletea hapa. I'm telling you the truth. Pastor, uone yale maisha umeishi kutoka Monday mpaka Saturday ndio kitu unatuletea kwa hii madhabahu. Kama yamekauka, unaletea ukavu hapa tu. Utakaukia tu. Utaimba tu ni wewe. Unasikia kii zinaenda hivi, zingine zinaenda hivi, zingine zinaenda hivi. Unashindwa. Kwani hawa watu si wale wale? Kwa nini? Maisha yako yenyewe hayajagusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Your life. Kwa hivyo hata sauti ukitoa, unatoa tu sauti. Iwe. Tumekuwa na life ya maisha magumu. Tunaomba all through. Tunaomba mahitaji, Bwana tusaidie. Kila siku naomba Bwana umaskini niondolee. Na haiondoki. Haiondoki. Kwa nini haiondoki? Wewe upo tu. Upo tu. Wewe uko tu, ni wewe tu wa kawaida tu. Ni yule yule tu wa kawaida. So Mungu anashindwa sasa, huyu. Huyu nitamfanyia nini? Yaani shamba mpaka Mungu anashindwa, huyu nitamfanyia nini? Kweli amelia kweli usiku mzima kesha. Kutoka hapa wengine wanatoa ushuhuda, nilibarikiwa, nilitendewa miujiza. Wewe uko pale pale, shida zako ziko pale pale. Hebu angalia vizuri uhusiano wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vizuri unatembea aje na Mungu. Mungu wetu ana dhuluma. Ana alipoenda hekaluni kuomba Mungu, alipoazimia moyoni, alipoenda tu, Bwana alijibu maombi yake. Kwa sababu gani? Connection ya Ana na Mungu ilikuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zetu wapendwa, kazi ya Mungu tunaifanya namna gani? How are we serving our God? Je, huduma ambayo unaifanya kanisani inamgusa Mungu ama ni huduma ya kawaida tu? Just, yani upo tu. Yani wewe upo tu. Siku ya harambee ni tunatoa sababu ya nini? Wewe uko tu unatoa tu, uko tu.
Yesu asifiwe. Yaani we're just living a normal life. Yaani hauna kitu ambayo uko na kuanga serious nayo. Hakuna. Wamama wewe, hebu nifanyieni hivi. Hebu nifanyieni hivi. Sijui kama tunaelewa position yetu. Wamama, sijui kama tunaelewa position yetu katika kazi ya Mungu. Wakati wa mama amelala, hata katika jamii, jamii inaisha. Believe my words. Utakubaliana na mimi tu. Wakati mama hayuko serious, hata katika jamii, jamii inaisha. Wakati mama ameamua kusimamia jamii, jamii inasimama. The same same thing applies to this church. It needs wamama ambao wana hekima na maarifa ya Mungu. Bwana anayewaongoza, ambao wamejawa na roho wa Mungu. Dorcas Tabitha alitumikia Mungu, alitumikia watu mpaka wakati alikufa kazi zake zikakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Swali yangu huwa ni, wakati nitaondoka katika hii dunia, wakati utaondoka katika hii dunia, watu wanakukumbuka na nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati utahama hii kanisa, either uende Nairobi, upewe transfer Nairobi, pastor anasema nini kukuhusu? Ama anasema we, huo ni mzigo mwingine, huo ni mzigo at least umepungua, huo mzigo umepungua, we huo mzigo umepungua. Mungu ushukuriwa, shukuriwa, shukuriwa. Maana wewe ni kazi tu, maombee. Pastor niombee, pastor niombee, niombee. Na ukiombewa tu, ukifanikiwa unaenda. Hata sadaka ya shukrani hautoi. Ukirudi tena pastor niombee. Yaani wewe ukuja wakati wa kuombewa. Sasa wakati umeondoka pastor anasema mzigo umeondoka. Maana hiyo kuomba bure nayo si inachosha. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa ukitoka kanisani, hata siku umekosekana, kuna impact kubwa ambayo imesikika kanisani. Because kuna kazi kubwa unaifanya na hiyo siku haijafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We cannot live in a comfort zone. Tukae tu maisha ya kawaida na tu expect Bwana atubariki. Tutakaa hapa. Tutakaa, tutaona watu wakibarikiwa. Tutashangaa watu wanabarikiwa namna gani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji watu ambao wanajielewa. People who understand their position. Kama wewe ni mama unaelewa position yako ni gani katika nyumba ya Mungu. What am I supposed to do? At which time am I supposed to do this? Sio pastor kupiga kelele, anapiga kelele. Mama mchungaji ako hapa, anahitaji supporters ya wamama wote. Mnamshika mkono mama, mnasonga mbele na nyumba ya Mungu inasonga mbele. Maendeleo yanakuwa yamejaa hapa. Kila kitu kimejaa hapa because kuna wamama wana vision, kuna wamama wameamua their lives sacrifice tu kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. How are we serving God? How are we living this life? These are last days. Na Ibilisi ametambua siri moja. Akishika tu mtu hivi, akikushika tu hivi, akikushikua vizuri, akuachiliangi. Na kitambo ujue ni Ibilisi amekushika, umepelekwa miles nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana aongoze njia zetu. Bwana atembee na sisi. Bwana atuongoze. Maisha yetu yawe a living testimony. Biblia inasema ya kwamba sisi ni barua. Hezekia aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Alikuwa barua mpaka wakati alienda mbele za Mungu, God had no choice. Kuna wakati unaweza enda mbele za Mungu, Mungu akawa hana choice because akikuangalia anajua kweli this person is talking the truth. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Je, mchana wa leo mbingu inatambua kazi yako, mbingu inatambua maisha unayoishi, ama tumekaa tu siku ziishe? Pastor, nikajua nitatembea hii Kenya ile nimetembea, hata sina time ya familia, alafu baadaye nikatembea hivyo, nitaachana na hiyo huduma na nirudi kwa mume wangu tukakae nyumbani kulala. I'm telling you the truth. Hakuna kitu kibaya kama kuharibu wakati katika nyumba ya Bwana na baadaye you end up in shame. Praise the name of the Lord. Unakaa unafanya kazi ya Mungu, uko hapa, but moyo wako na Mungu they are different, two different things. Vitu mbili tofauti. Si kama ushaona watu ambao mtu amejitoa kanisani kabisa kufanya kazi ya Mungu, but the relationship yake na Yesu haiko. Unafanya hasara. Mwambie mwenzako hiyo ni hasara.
Ili Bwana akubali kutembea na wewe, ili Bwana aguswe na maisha na huduma yako, ni mpaka kutembea na yeye kuwe sawa. Njia zangu na yeye ziwe sawa, connection yangu na mbingu iwe sawa. How do I connect with heaven? Bwana Yesu asifiwe. Na connect aje na mbingu? Wakati nimeenda mbele za Mungu namwambia nini? Hii kanisa inahitaji watu ambao wanafanya kazi na kazi ambayo inamgusa. Na kama kazi yako, kama huduma yako haimgusi mchungaji, probably Mungu hajaguswa. Sitaki nikudanganye. Kwani Mungu wa hapa ni nani? Mungu wa hii kanisa ni nani? Tuanze hapa, tusiende huko. Nani kwanza amewekwa hapa? Si ni pastor? Si huyu ndiye mbeba maono huyu? Kama utafanya kazi ya hapa kanisani na pastor moyo wake usifurahi, usi expect Mungu afurahi. Uongo wako. You're just doing nothing. Huyu ndiye connector wa mbingu. Anatuconnect. So wakati amefurahi, wakati umetenda kitu amesikia kufurahi, amekwambia barikiwa, mbingu imefunguka na imekubariki. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna shortcut. I'm telling you. Hakuna shortcut. Sikudanganya. Niseme mimi huwa naongea na Mungu direct. Ongea naye direct tuone. Hata wakati wa wana wa Israeli ilibidi waongee na Musa ili Musa aongee na Mungu. Because Moses was the connection to God. Na wakati walisema wamechoka kuongea na Musa, tumechoka na wewe na kila siku wewe tu tuambia mimi ndio huwa naongeanga na Mungu. Hebu tupatie service tuongee na yeye. Akamwambia, oh, nani muongee na yeye? Waliongea na yeye. What happened? Kitundumo peke yake, peke yake hiyo iliwaambia we, endelea kuongea na yeye. Hiyo tu kusheki peke yake, kila kitu kilisheki hivi. Ati ni Mungu sasa anakuja kuongea. Wote wakaogopa. Kwa nini? Kulikuwa na mtu ambaye aliteuliwa kuconnect ili azungumze na wao. Bwana Yesu asifiwe. Tuheshimu haya mafuta tuende mbali. Pia mwenzako heshimu haya mafuta. Katika huduma unayoifanya, heshimu haya mafuta uende mbali. Me I know, ukirespect tu mafuta unaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ukirespect nabii ambaye Bwana amekupatia, unasonga mbele, huduma yako inasonga, maisha yako yanasonga because umetambua mafuta ambayo yamekubeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dorkasi akafa. Na alipokufa, kwa sababu ya matendo yake, kazi zake alizozifanya, wajane wakaja kulia. Akamwambia hapana, haiwezekani. Hapana, haiwezekani. Petro akasikia na Mungu akasikia na Dorkasi akafufuliwa tena. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana anahitaji watumishi, anahitaji watu ambao wanajielewa vizuri. Praise the Lord. Wanahitaji mtu ambaye anaelewa na position yake. Leo hii ukipatikana na jambo, unaendaje mbele za Mungu? How do you remind God? Unamwambia Mungu nini? Because God needs to be reminded. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kukumbushwa. Wakati nimeingia katika majaribu makali, namwambia Mungu nimefanya nini? Mungu nikumbuke kwa ajili ya ile na ile na ile. Kama una utamwambia nini? Simama aje mbele za Mungu. Nisimame mbele ya Mungu, sina kitu cha kumpa, bila hata na tunda moja. Je, nisimame hivyo? How can you go empty-handed before the Lord? Praise the Lord. Mbele za Mungu tunaenda aje empty-handed? Hatuna kitu cha kumwambia Bwana, I did this and this. Wakati nilikuwa life changing, I changed lives. Niligusa maisha ya watu, niligusa maisha, yani kuna kitu nilifanya, mbingu ikatambua kuna kitu imefanyika. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke ukitenda mapenzi yake Mungu na kuwa na imani katika mambo yako yote, Mungu atasikia maombi hata na dua zako, pia atayatimiza mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda mapenzi ya Mungu, Bwana anashuka, anatimiza kile ambacho unakihitaji because Kila kitu katika maisha yako umegusa, lakini wakati umekuwa vurugu. Ushaona watu ambao ni vurugu kanisani, mama mchungaji? Mama mchungaji, utaona watu ambao ni kisirani. Watu ambao wakati mmejikusanya kufanya kazi ya Mungu, yeye anakuja na anaanza vurugu. Ni kama mdudu kanadunga dunga kanadunga dunga tu. Yaani hataki kuona watu wakiwa wanafanya kazi. Yaani nikidhani satani kuma ana ku. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakuanga sana kwetu sisi wa mama, tunapenda hiyo. Mungu atusaidie. Kanisa la Kristo haliwezi kujengwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji umoja wa mama ili tufanye kazi ya Mungu. Tunapoungana mama mchungaji, kazi ya Mungu inasonga mbele. Lakini wakati tumeungana wa mama na mwingine anatokea tuna zake, jamani, unashindwa sasa, huyu anatupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana anahitaji watu wanaomwabudu. Na kumwabudu Bwana ni kumwabudu katika roho na katika kweli. Unapomwabudu Bwana, moyo wako mguse kwanza. Let your life speak first. Praise the Lord. Huwezi niambia utakuja useme tu ya kwamba utuhubirie ama uimbe na kwanza maisha yako it is very different with what you are telling us. You are lying to us. Praise the Lord. Unatudanganya tu. Usitudanganye tafadhali. Ambia mwenzako acha kutudanganya. Mwambie mwenzako acha kutudanganya. Mwenye aongei namuona tu. Ambia mwenzako acha kutudanganya. Live a life worthy Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona watu ambao wanakutana na mchungaji katikati ya wiki, unatamani uingie kwa kichochoro, maana vile unakaa na vile anakuonanga Sunday vitu mbili tofauti. Yaani wewe unakuwa na pastor kile unataka unachenga. Mundu hii pastor mwa, mundu mbona ingathi. Mundu yule kikonete. Hey. We, pastor anafikiria nini? Bwana Yesu asifiwe. Because you are very different. Very different person. Maisha yetu hayaongei, maisha yetu hayazungumzi, ni maisha tu yametulia tu, yamekaa tu. Our life is not a testimony. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa plot hatujulikani kama tumeokoka, tunaogopanga kusema. Uliza ile fulani ambaye ameokoka, yupi? Si yule mama ambaye ni ameokoka anaitwa fulani. Yupi huyo? Wenye tuko hapa wote hakuna mmoja ameokoka, ni yupi? Unasema, oh, huyu ameokoka. Anaishi hapa. Umesikia vile imeenda? Umesikia vile imeenda? Huyu ameokoka kweli. Kwa nini? Huyo mtu life yake haiongei. Anakaa kama wale wengine. Just living a normal life. Kwa hivyo hakuna accounts, we are not accountable kwa maisha yako, kwa maisha yangu nayoishi. You know one thing I know. Maisha ambayo tunaishi hapa, kazi ya Mungu ambayo tunafanya hapa, we will give an account. Pastor, one day you will give an account of your works. Mama mchungaji, one day tutasimama hivi tupeane hesabu ya kazi. Hata haya mahubiri nimehubiri leo, I will give an account. Hakuna kazi inapita bure. Now, what account are we going to give? Praise the Lord. Praise the Lord. Which account are we going to give if our lives are not testimonies? Maisha yetu hayaandamani na matendo. They are two different things. Which account now are we giving? Utakuja kutusomea. Mchungaji, usituletee huyo mhubiri hapa tena wewe. Masi huyu, usituletee hapa huyo. Huko kwa tusomea hapa. Usituletee tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuishi maisha mazuri ili tuende mbinguni. Tusibembelezane. Mchungaji, tukabembeleze kanisa. Hakuna kubembelezana. Atiwajua utaenda ng'ambo. Wewe ng'ambo kwa kata. Barikiwa ukiwa hapa. Tukuone. Kama kufanya nini?